Karibu katika kipindi chako pendwa cha AfyaTime. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii tutaangazia moja ya zao maarufu sana ambalo hulimwa duniani kote, lakini pia ni zao ambalo lina faida lukuki sana mwilini. Pindi utakapolitumia basi litaweza kukubarikia vyema kabisa, utaweza kupata faida kuu muhimu ambazo zinahitajika ndani ya mwili wako. Kwanza kabisa tufahamu moja ya faida hii ni tiba na kinga ya kansa. Tunashauriwa sana tutumie matunda ya aina mbalimbali, hasa haya matango, kwa sababu yanatibu kansa ambayo inaweza ikasababishwa na ulaji wa vyakula aina mbalimbali. Kwa hiyo hii inakwenda kufanya kazi ya kukinga, lakini pia kama ilikuwa ndo inaanza anza ama tunasema ndo mwanzo kabisa, hatua za kwanza, basi inaweza ikatibu kabisa. Ingawa kansa huwa haitibiki, lakini ikiwa inaanza inawezekana kabisa, kwa sababu inakuwa haina nguvu na haijakomaa kama zinavyofikia hatua nyingine, zinakuwa chronic kabisa. Lakini pia faida ya pili, huyeyusha mawe yaliyosababishwa na asili ya chumvichumvi iliyopo kwenye figo na kidole tumbo. Kwa hiyo moja ya faida ya ulaji wa matango ni kwamba mtu huyu ataepuka kabisa tatizo hili la mawe kwenye figo, kwa sababu inaaminika kabisa ya kwamba mawe yanayopatikana katika figo huwa yanatokana na asili ya chumvichumvi ambayo ipo kwenye mkojo. Kwa hiyo endapo basi utakuwa ni mtumiaji mzuri wa matango, matango haya yanachokwenda kufanya ni kudissolve ile chumvi ambayo inapatikana kwa mfumo wa jiwe. Kwa hiyo itakwenda kuyeyusha kabisa na itatoka kwa mfumo wa haja ndogo kama kawaida. Lakini pia hata aina ya mawe ambayo huwa yanapatikana kwenye upande wa kidole tumbo, hii au kwa Kiingereza wanaita appendix, hii husaidia sana kwenda kuyeyusha aina ya mawe ambayo yatapatikana kule, kama ni aina ya chumvi chumvi au mawe ambayo yanakuwa yanasababishwa na mfumo wa mwili. Kadri jinsi mfumo wa mwili unavyozidi kutenda kazi, kuna vitu vingi ambavyo huzalishwa ndani ya mwili, sasa huhitaji kutoka, lakini huwa inashindikana. Lakini kama utatumia tango, basi ni dhahiri ya kwamba mawe haya yatakwenda kuyeyushwa kabisa na utakwenda kuwa huru na hautopata tatizo ama kufanyiwa operation itokanayo na mawe yaliyoko kwenye figo au kidole tumbo. Lakini pia hupunguza sumu mwilini. Moja ya tiba nzuri sana kwenye upande wa sumu ambazo huzalishwa na mwili na ambazo nyingine hutolewa kwa njia tofauti tofauti, lakini kuna ambazo huzalishwa hasa sumu ambazo huzalishwa ndani ya tumbo kwenye upande wa ini. Kwa hiyo ukitumia vizuri tango, tango linakwenda kusafisha vizuri kabisa na kuondosha sumu ambayo inapatikana ndani ya miili yetu. Kwa hiyo haimaanishi unaweza ukanywa sumu afu ukapiga tango mambo yakakaa shwari, hapana. Bali kuna sumu rahisi ambazo zinapatikana ndani ya vyakula ambavyo tunakula, lakini pia kuna sumu ambazo huzalishwa na mwili kutokana na uchanganyaji wa vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kuna sumu ambayo huzalishwa, sumu ambazo hutokana na asidi ambazo hupatikana ndani ya miili yetu, hivyo zinaweza kutoka kabisa pindi kama utatumia tango kama moja ya chakula chako ama tunasema kama moja ya tunda, hivyo utapata faida hizi. Lakini pia huongeza vitamin na virutubishi mwilini. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtumiaji mzuri wa tango, basi ni dhahiri ya kwamba utapata vitamin ya kutosha, lakini pia virutubishi mwilini ambavyo vitakwenda kuimarisha mfumo wako wa seli za mwili ambazo zinakinga magonjwa mbalimbali, lakini pia huboresha mfumo mzuri wa damu. Kwa hiyo kama we ni mtu ambaye unataka hapo baadaye usipatwe na matatizo ya kisukari ama tunasema changamoto ya damu, mfano kama magonjwa ya anemia yanayotokana na mfumo wa damu, basi ni vizuri zaidi ukatumia tango. Hii itakusaidia sana kwa sababu chachu ambazo zinapatikana katika tango hukwenda kuvunjavunja ama tunasema kurahisisha sukari ambayo inapatikana ndani ya mwili wako. Kwa hiyo utajikuta unaepukana kabisa na tatizo hili la kisukari, lakini pia halitotokea endapo kama utakuwa ni mtumiaji mzuri wa matango. Lakini pia huboresha afya ya ngozi na nywele. Kwa kina dada hii hutumia sana, sasa wadada wa kizungu unaona wanatumia sana hii. Unakuta amejilaza kwenye sehemu ya kuogea, ile inakuwa kama beseni hivi, alafu ndani ya maji yale kaweka matango au kajitandaza matango usoni, lakini pia na mwilini. Hii inasaidia kunyonya pia sumu ambazo zinapatikana ndani ya ngozi, lakini pia hutibu magonjwa ya ngozi na kuifanya ngozi kuimarika. Lakini pia hata upande wa nywele, kama unakula vizuri sana matango, basi nywele zako zitakuwa ni halisi nyeusi, lakini pia zitakuwa ni nywele zenye mvuto. Lakini pia ni tiba nzuri sana ya maumivu, hasa maumivu ya kichwa na mgongo. Hivyo pindi unapopata maumivu ya kichwa ama maumivu ya viungo vya mwili pamoja na mgongo, basi ni vizuri ukatumia tango kama moja ya tiba nzuri. Ni vizuri ukaendelea kula matango kwa wingi ili uepukane na maumivu yasiyo ya lazima kama ya kichwa ama mgongo, kwa sababu kadri jinsi unavyozidi kutumia kwa wingi ndivyo afya yako inazidi kuimarika dhidi ya matatizo haya. Kwa hiyo kama utajisikia maumivu ya mwili, tunakushauri utumie tango kama moja ya tiba mbadala, kwa sababu maumivu kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida, lakini kuna yale maumivu ambayo tunasema huwa yanazidi kiwango. Maumivu haya huenda yakasababishwa labda na shughuli mbalimbali ambazo unakuwa unazifanya, lakini pia yako maumivu mengine ambayo hujijia baada ya kulala kitandani vibaya. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia matango ili kuweza kuepushana na masuala ya maumivu. Lakini pia ni tiba nzuri sana ya matatizo ya macho. Kwa hiyo kama wewe utataka kuja kuwa vizuri sana huko mbeleni, wakati unafikia umri wa uzee uzee, usije kusumbuliwa na macho, au mapema kabisa wakati bado ni kijana usisumbuliwe sana na macho, basi ni vizuri ukaendelea kutumia matango haya, yatakusaidia sana. Weka angalau bajeti, angalau hata kila mwisho wa wiki basi unakuwa unatumia tango kama tunda lako la mara kwa mara. Hii itakusaidia sana, lakini pia itajenga afya yako ya mwili pamoja na afya ya macho yaweze kuwa vizuri. Pia huboresha mfumo wa chakula kwa sababu matango haya yanakuwa na nyuzi nyepesi ambazo zinakwenda kusaidia kukukinga wewe dhidi ya tatizo la constipation ama tunasema choo kigumu. Kwa hiyo utakapotumia sana matango yatakuwa yanakurahisishia wewe kuweza kuepukana na tatizo hili, lakini pia utakuwa huru kabisa dhidi ya matatizo ambayo yanatokana na mfumo wa chakula, au muda mwingine tunasema kukaa na chakula muda mwingi, unakuta ukila mara umesikia tumbo tayari imekwisha jaa, utamani kula tena. Kwa hiyo ukitumia vizuri matango yatakwenda kurahisisha mfumo wako wa chakula ukwende kama inavyotakiwa. Niseme asante sana na tukutane kwenye makala nyingine. Kama kawaida, Afya Time tunaendeleza mambo. Utaweza ukatukuta tuko kwenye Nguna Media hapa, lakini pia hata DMendTV kule tutaendeleza vipindi vyetu kama kawaida. Namna gani unaweza ukatumia matunda ya asili kuendelea kutibu matatizo ambayo yanakukumba. Niseme asante na bye bye.